Wadau wa michezo mkoani Kigoma wamepongeza kuanzishwa ligi za ndani za mchezo wa mpira wa miguu na kwamba mchezo huo umekuwa chachu ya kuibua vipaji vya soka miongoni mwa vijana. Katika fainali ya ligi ya Main FM Cup inayoshirikisha maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda mkoani Kigoma, umepigwa mchezo mkali wa fainali ya ligi hiyo ambapo timu ya Buhanda Boda FC imechukua ubingwa baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya ABOUGAZA Boda. Mchezo huo umepigwa katika uwanja wa Kawawa manispaa ya Kigoma Ujiji, ukishuhudiwa na mamia ya wakazi, huku ligi hiyo inayochezwa kila mwaka inatajwa kama nyenzo muhimu ya kuibua vipaji vya soka kwa vijana.
Na vipaji vimekuwa vikionekana na baadhi ya viongozi wa makocha wa timu wamekuwa wakija. Kwa mfano kama timu ya Mashujaa wamekuwa wakifanya mawasiliano na hao wachezaji na pia wanaenda kufanya majaribio. Lakini pia uongozi wa soka wa Kigoma pia unakuwa unakuja katika haya mashindano. Kwa hiyo na wenyewe pia wanaona vipaji. Sisi lengo letu vipaji visiishie hapa, basi viende mbali zaidi, viende vifike mpaka kwenye timu ya ligi kuu huko. Ikiwezekana waende kucheza kimataifa.
Kwa upande wa makocha, wameelezea mchezo huo umekuwa chachu katika kukuza vipaji na kukuza soko kwa wachezaji.
Msimu ulioisha tulitokea hatua ya robo finali, msimu huu tumetokea fainali, lakini tumetoka mshindi wa pili. Sio kitu kibaya. Tunaenda kujipanga, Mungu akijalia msimu ujao tutajipanga kuwa washindi katika michuano hii.
Unapofanya hivi sio kwa faida tu ya media, unatengeneza vipaji, watoto wanaonekana, inakuwa fursa pia kwa vijana wetu. Tunaomba tu isiishie hapa, wafanye zaidi na zaidi.
Hata hivyo, wachezaji wao wanaona ligi hii kama daraja la kuwasogeza katika hatua ya juu kimichezo, wakati mashabiki wakitoa rai kuendeleza kupewa nafasi ili kuonesha vipaji vyao.
Napenda kuwashukuru makocha wetu, benchi la ufundi kutuandaa kipindi chote hichi mpaka nafikia hatua ya leo kuweza kuibuka mabingwa. Mimi sina mengi sana ila nawapongeza MNFM kwa mashindano mazuri ya leo. Mashindano ni bora, waendelee hivi kila siku. Mimi naamini vijana tutapata nafasi ya kutokea hapa hapa kwenda sehemu nyingine.
Asilimia kubwa ya wachezaji hao wengi ni bodaboda. Kwa hiyo wamezidi kuwapa nafasi ya kuweza kuonyesha vipaji vyao ili baadaye wanaweza kujiajiri kupitia michezo. Kwa hiyo niseme hili ni jambo bora na kubwa sana la kujivunia katika mkoa wetu.
Ligi hiyo imeendeshwa kwa muda wa miezi mitatu ikishirikisha timu 14 za maafisa usafirishaji, ambapo mshindi amekabidhiwa kombe pamoja na kitita cha fedha.